Inua mkono juu. Mnapata nguvu wapi za kuinua mkono juu? Mnapata nguvu wapi za kudenguliwa viuno? Asikanyage Arusha, mwambieni kabisa, puuzeni, puuzeni, tiketi zisinunuliwe hata robo. Aje acheze na mume wake hapo, aje acheze na mume wake hapo, arudi. Watanzania kwa sasa hatuhitaji msanii yeyote yule. Kwanza wasanii wa Tanzania hawajitambui, hawajielewi hata kidogo. Mfano namtolea Harmonize. Unaongea na Watanzania, unawaomba Watanzania msamaha, unaongelea Watanzania Kiingereza. Umetupeleka shule. Umejisahau wewe, umeokota ukiwa umeishia form 4, form 3 fail hapo, hata form 4 hujafika. Kiingereza umekijua baada ya kuwa msanii. Baada ya kupatapata vyela kutoka toka nje ukajifunza, unakuja kunipa shida. Yaani unaniomba msamaha, unanipa shida na lugha ya kigeni. Yaani mimi nikae tena nianze kutafasiri lugha yako wakati umenikosea. Muna, hivi uko serious unataka tukusamee? Eh? Suseme watu hapo wanajitwisha mandoo kila siku hapo maji Dar es Salaam yamekata. Si wazungumzie hao. Paza sauti yako hiyo hata kwa Kiingereza chako hicho, zungumzia ndugu zako hapo Dar es Salaam maji yamekata karibia muda sasa. Akina mama wanaamka asubuhi asubuhi, wanaacha ndoa zao matatani kwenda kutafuta maji. Si wazungumzie. Mbona tuwasikii mkizungumzia hilo? Si mnaishi Dar es Salaam nyinyi hao wasanii? Halafu linakuja hapa Harmonize limevuta mabangi, kichwa kimejaa bangi, mishipa kwenye uharaza. Nya, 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 nya. I know, I know, I know. This here hange Muna, acha kutuletea lugha zako za English, tuko kwenye misiba. Hatuna muda kukaa kwanza kutafasiri lugha zenu za kijinga hizo. Magufuli alikuwa ni chuma lakini alikuwa anazungumza Kiswahili. Tuna watu hapo wanasiasa kibao, wanasheria, wanazungumza Viswahili. Sisi ni Watanzania, ni Waswahili. Hujanipeleka shule mra. Ulikwepa umande kama mimi, wote tulikwepa umande, hatukumaliza shule, hatukusoma shule. Sasa usituletee Viingereza hapa. Mnashindwa kupaza sauti kuwazungumzia ndugu zenu, kutetea nchi yenu, kutetea Watanzania, halafu mnarudi hapa tuwaonee huruma. Mtasugua benchi mpaka tuikomboe nchi, halafu ndo tuwarudishe sasa, tukae tujadili. Bila kukomboa nchi, msanii yeyote yule asisamehewe kwenye hii nchi ya Tanzania mpaka tuipate nchi yetu Tanganyika. Ndo sasa tuwafikirieni. Hatuna muda wa kustarehe sasa hivi, hatuna muda wa kucheza cheza kusikiliza miziki, hatuna muda wa kusubscribe, hatuna muda wa kwenda YouTube, hatuna muda wa kufollow wala kufollowiana. Fanyeni kazi kama mlivyotuambia tufanye kazi. Nandi?
Mtanzania, sorry nakuachia.
Yes.
Kaka Sama uko hapa bado? Kaka Sama?
Naam, naam.
Nimekupa umoderator, nataka nikuachie hii conversation uirun kama vile unavyorun. Kuna issue nafanya, alafu pia mi naona ingependeza wewe urun hii conversation yote pamoja na hawa, maana hao wote ni makamanda wako, wote wamepanda hapa hivi. And then kidogo, alafu mi napenda sauti za mamlaka, main voice. So nimekupa moderator, I don't know kama unaweza ona, ingiza because siwajui, nisije nikaingiza mamlaka.
Ndakuwepo lakini sitakaa mpaka mwisho.
Haya, sawa, wewe utaniambia tu.
Okay, okay.
Ya, utaniambia utawapandisha, utawapa hizo dakika tatu tatu na nini hivyo mnavyofanya kule, alafu kitaka mi ni take over and then I'll take over.
Haina tatizo. Anaweza nani alikuwa anaongea? Amemaliza Mtanzania umemaliza?
Ngoja nikazie nimalizie dakika mbili au moja. Ndugu zangu, tusitolewe kwenye reli, tusitolewe kwenye reli na msanii wala sijui nani wala huyo Majizo.
Okay.
Majizo ni mfanya biashara, masipika yake mmeona yanatembea kwenye makampeni ya CCM, masipika yake ndo wanaochukua wasanii. Kwa hiyo Majizo ni mfanya biashara kama wafanya biashara wengine, apuuzwe. Show ya Nandy ipuuzwe, na ikitokea kweli kaja hapo Arusha, maandamano ikiwezekana yaanzie hapo. Hatukubali, yani hatutakubali. Yani inatakiwa iwe mfano. Huyu ametumwa kama chambo kwamba mkijaa tayari hao wengine si wananjaa, waanze kutangaza show, waanze kututangazia mashow hapa. Ikitokea amekuja, inatakiwa maandamano Arusha yaanzie hapo hapo.
Yaani nyinyi wenyewe ndio mnatutengenezea mazingira ya kuanzisha maandamano mapema. Sasa tunakusubiri Nandy. Tuko tayari kusafiri kutoka hata mikoa mingine kuja Arusha. Tunakusubiri. Hatukufanyi chochote kibaya, ila utatusaidia kukusanya watu na tuanze maandamano hapo hapo. Hatuna muda kukaa kuangalia viuno sasa hivi. Hatuna muda wa kupelekwa twende kushoto, twende kulia, washa taa, sijui washa simu tochi, milika juu. Sisi sio mazuzu tena. Tumeamka usingizini. Mnakuja mnatuchezea chezea, mnakula hela zetu, tuna subscribe, tunamaliza mabando huko, alafu mnakuja mnatutukana, mnatuambia tufanye kazi, mnatuona wapumbavu. Sasa hivi mnatutafuta wa nini? Mnatutafuta wa nini? Nimetolea mfano sasa hivi Dar es Salaam na nchi nzima kuna uhaba mkubwa wa maji. Sioni msanii yeyote anayepost hata Instagram kulalamika. Nyinyi mnaishi wapi kama muishi Dar es Salaam? Kazi kuja mmevuta mabangi kutuongelea Kiingereza Kiingereza hapa, mlitupeleka shule. Wengine shule vijijini kwetu zilikuwa mbali, unakanyaga umande asubuhi kuto umande unaenda kuitafuta shule. Mwisho wa siku hatumalizi wengine mashule, Hatujui Kiingereza. Unakuja umevuta mibangi yako unakuja kutuongelea mashabiki Kiingereza, halafu eti ndo unaomba msamaha. Yaani unaomba msamaha halafu unanipa kazi ya kutafasiri lugha ngeni. Tuzungumzie akina mama wanaosombeshwa maji wamebebeshwa kwenye mandoo madumu kwa vichwani. Tusikubali hata kidogo kutolewa kwenye reli. Msanii akitangaza show na sisi tunaanzia show hapo hapo na hatununui tiketi. Tusinunue tiketi. Wanangu wa Arusha, iwe mfano. Hawa watu wakae hata kama ni miaka 10 mpaka tukomboe nchi yetu Tanganyika. Tukikomboa nchi yetu Tanganyika, njooni tutawasikiliza. Hatujakomboa nchi, hatutaki kuchezeshwa ya viuno, hatutaki kudenguliwa viuno, hatutaki kuletewa sijui mamiziki. Hatuna huo muda. Muda tulionao ni kuitafuta Tanganyika yetu. Tumechoka. Asanteni sana.